Salum, ni kaimu meneja mkuu.
Akitoa taarifa ya utekelezaji kwa kipindi cha robo mwaka kwa kamati ya mawasiliano na ujenzi ya Baraza la Wawakilishi, kaimu meneja wa shirika la umeme Zanzibar ndugu Thabit Salum amesema kuchelewesha kwa malipo ya malimbikizo ya madeni ya matumizi ya umeme kwa taasisi hizo kuna athiri utoaji wa huduma za shirika. Aidha, amesema katika kipindi cha robo mwaka shirika limeweza kufanya kazi zake vizuri kwa kubadilisha nguzo mbovu pamoja na waya chakavu kwa Unguja na Pemba.
Kubadilishwa nguzo 140 kwa Unguja na nguzo 160 kwa Pemba. Kwa ujumla tokea kuanza kwa mradi, jumla ya nguzo 319 kati ya nguzo 450 zimeshabadilishwa kwa Unguja na Pemba. Kwa Unguja ni nguzo 318 kati ya nguzo 1050 zimebadilishwa kwa upande wa Pemba.
Mwenyekiti wa kamati ya mawasiliano ya ujenzi ya Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Hamza Hassan Juma amelipongeza shirika kwa kazi nzuri ya kutoa huduma bora kwa wateja wake.
Linafanya kazi yake vizuri, linaendelea kutoa huduma kwa wananchi, kuwapatia umeme mijini na vijijini, na tumeona hata lile lengo ambalo walilojipangia kwa kuwaungia watu umeme kwa mwaka huu wamelivuka, kwa sababu katika 100% wamevuka lengo mpaka 114%.
Kamati hiyo ilitembelea kituo cha kupokea umeme Fumba na kituo kikuu cha kusambazia umeme Mtoni. Nikiripoti ni mimi Fatma Hassan wa ZBC.